Yes, yepa ni Face na mimi ni Prince. Kama kaa, kazi zangu mimi ni moja kuhakikisha kwamba nazifesi habari zote za kiburudani. Then nazishia kwako, tunaenjoy kama kaa. Na leo nimesogea kitaani, napiga story na mshikaji ambaye anafahamika kama BABLEE. Kimzungumzia BABLEE, I know unaelewa kwamba ni jamaa alikuwa anafanya mziki mzuri at the same time pia producer za.
Yeah, sure.
Ay bwana, jamaa alifanya ngoma kali sana ya Kizizi ambaye inawezekana ilienda viral na inawezekana mpaka leo inampa life na maisha yake yanaenda poa. Nikwambie tu niko Sapo Products, watengenezaji wa keki ambao wanakupa keki fresh. Achana zile keki za mchongo ambazo design wanasemaga ukikata na dondoka yenyewe. Na wacheki kupitia akaunti ya Instagram kwa kuandika Sapo Products. Zenu sema nao kama kawa, kwenye bio kuna namba yao, lakini pia duka lao liko Mabibo Sokoni. Sogea pale then ulizia tu Sapo Products mita ya Engo pale Mabibo Sokoni, then watakudirect, utapata kitu poa ambaye ni keki. Yeah. Niko na BABLEE huyu hapa bwana, inakuwaje mzee wangu?
Bwana, big time, big time sana. Namshukuru.
Bwana, kitambo sana design kama hatukusikii sana, japo ni msanii ambaye ulifanya vizuri na nikirudi way back ni miaka ya 2005 2006, sio eh?
Yeah, sure. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni uzima, si unajua. Na kutokusikika kwangu kutokana tu na changamoto za maisha, kwa maana kwamba mziki bado upo, naendeleza kufanya mziki na mimi mwenyewe nina kazi nyingi ambazo ninazo ziko stock. Kwa hiyo zinasubiri tu muda ukishafika husika zitaenda katika media, then mashabiki zangu wata appreciate kwa sababu nawapenda sana, ila wanisamee kwa kukaa kimya sana kwa sababu kuna mambo fulani nilikuwa naweka sawa.
Kwa mshikaji ambaye inawezekana tunamkumbusha mbali akisikia BABLEE, mkumbushe kidogo hata kwa ladha.
Kizizi na mi, mimi na kizizi, kizizi na mi, mimi na kizizi, mpenzi nondole hiki kizizi.
Tende msimamo wa kimapenzi kuliko kwenda kuniroga, kwenda kwa mganga kunikoroga, mpenzi nondole hiki kisisi, sina maana tutengeane lazizi. Oh, nondole kisisi, kukupenda nilikidhi, umekusudia kunipa uchizi, ungenienzi sio hiruzi kwa kifungo kisisi, nondole kisisi, kukupenda ungelikidhi, umekusudia kunipa uchizi, ungenienzi sio hiruzi kwa kifungo kisisi, kizizi na mimi na kisisi, kizizi na
Yeah.
Noma sana.
mimi.
Kipindi hicho bwana alikuwa anashindana na Baisa Mr Blue. Unafikiri mshikaji aliweza kuwini wapi mpaka leo anafanya poa?
Obviously siwezi kujua life ya mtu mwingine, lakini tu ni changamoto, ni ku maintain tu katika game. Na anafanya fresh, lakini pia ni mimi mwenyewe tu nilistop kutokana na kama nilivyokuambia, kulikuwa kuna mambo fulani vinajaribu kuya set up. Kwa maana pia yanahusiana na entertainment, I mean muziki, na kwa sababu najaribu kukuza muziki wangu uwe mkubwa zaidi, kwa sababu kama sasa hivi nilikuwa nasomea production na tuna studio yetu inaitwa Brand Music. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia niko pale katika mikono huaga nafanya hivyo vitu. Kwa hiyo sasa hivi pia sipati tabu kwenda katika studio nyingine kuhangaika hivi na hivi na hivi. Natengeneza mwenyewe nikifeel labda mtu fulani aje kufanya mixing, labda KGT na muinvite anakuja Brand Music, na ndio maana ninakuwa na kazi nyingi sana kwa sababu nafanya kazi zangu sasa hivi kwa ufanisi zaidi.
Nimekuelewa. Bwana, tukimzungumzia KGT kidogo, leo tunagusa watu ambao walikuwa wanawafanyia madude na anaenda. Na wewe uzuri umemzungumzia. KGT juzi kati nilikuwa naye. Bwana, KGT pia ulishia kufanya naye mambo kupitia kule kwa G Lava.
Yeah, of course. He's my super producer KGT, kwa sababu KGT ndo pia amefanya mimi pia BABLEE nizidi I mean nifahamike hapa, kwa sababu nilikuwepo under label ya G Records na professional, I mean producer ambaye alikuwepo pale alikuwa ni KGT. Kipindi hicho Mariam Roy alikuwa ameshift, I mean, yuko G2.
Alikuwa ameanzisha G2 kwa maana studio yake.
Yeah, sure.
Unafikiri KGT ni mtu wa namna gani? KGT bwana ameachia hit song nyingi sana ambazo pia zimeenda na ana tuseme ana product yake ya baadhi ya wasanii pale G Lava. Unafikiri KGT ni mtu wa namna gani?
KGT ni mtu ambaye ni smart sana KGT, na mpaka leo mimi huwaga anafanya naye kazi, si unajua. Pia ni producer kama unavyosema, amefanya kazi nyingi, ametoa wasanii wengi, hata nikiwemo na mimi pia. Bila yeye kama nilivyosema hapo awali, mikono ya KGT imetumika sana kupitia jina langu la BABLEE, kupitia Kizizi. Kwa hiyo Ni mshikaji ambaye yuko smart, anaishi na kila mtu na bado anafanya kazi, anafanya kazi. Studio nyingi wanamuita, lakini sema yeye hapendagi kuji-announce, I mean yani kutaka kujulikana.
Kujipublish.
Yeah, kujipublish, yeah, sure.
Tukizungumzia kwa Jilava pale kulikuwa kuna wasanii wengi sana. Unafikiri watu walikuwa wanafuata nini kwa Jilava ikiwemo ni wewe pia?
By the way, mimi kipindi kile G Records ilikuwa ni iko hot, yani kwa maana wasanii wengi yani katika ile mirindimo ya mziki G Record ilikuwa ndo the best kwa them days. Kwa so kama unavyochukulia sasa hivi kuna wengine labda tuseme hivi wanafanya vizuri, walikuwepo tip top, walivyo inakuwa inaenda kwa awamu na msimu. Kwa hiyo mimi G mwenyewe alipata tu kusikia nyimbo yangu ile, aka feel the way ninavyofanya mziki wangu. Kwa hiyo tukaenda G Records. Niliwakuta wasanii wengi, alikuwepo Alikiba, Kim 5, alikuwepo Queen Darleen, Pasha, AB Skills. So mimi nikawa na play part yangu na nilikuwa G alikuwa andikishi msanii mkataba.
Alikuwa atoi mikataba.
Yeah.
Baisa pia alikuwepo? Au Baisa alisha move?
Hapana. Kipindi hicho mimi sijamkuta.
Baisa alishaondoka.
Yeah, alikuwa tayari amesha move on. So tukawa tunafanya tu hizo project. Nilianza mimi Kizizi, ilifanya vizuri, then ilikuwa pale kuna ratiba ya Alikiba ndo ambaye nilikuwa nimewakuta pale. So mimi G ilikuwa mkataba wetu, yani kwamba hewa ni yani sio ile kuandikishana, yani kwamba tunafanya hii project hivi na hivi, tutaitia kwenye comparison au kwenye album. So na mimi nikaona tu no sweat, kwa sababu nilikuwa najaribu na mimi nipate kujulikana, si unajua. Kwa hiyo tukaenda hivyo, at the end ilikuwa Alikiba ndo muda wake umefika pale wa kutoka, ndo na kipindi hicho alikuwa ameshatengeneza hizi nyimbo hizi Cinderella, ni I mean Njiwa, ya Njiwa.
Makimuga
Mac Muga alikuwepo kwenye album yake ambayo amefanya KGT ya.
kwenye albamu ya Cinderella
Kwa hiyo mimi baada ya kutoa ile nyimbo nika release nyimbo fulani inaitwa Mapenzi Vionjo. Nika release Chagua Moja. At the end G mwenyewe alikuwa na mambo yake, mitikasi yake, akatuweka chini, bwana sasa hivi mimi nafanya mambo yangu, kila mtu nishampa nafasi yake, kwa hiyo pambaneni wenyewe. Ya, kwa hiyo G akaenda zake Bomba FM, I mean Zanzibar, ndo alipokuwepo kule, na ndo harakati zake za kimaisha ziko huko na hisi, kwa sababu hata G Records sasa hivi haiko on air kwa sababu, lakini ina mpango wa kurudishwa.
haipo wa kurudi.
Nimesikia hicho kitu.
Actually story tulizokuwa tunapiga na KGT pia aliniambia G Record itarudi na kwenye matengenezo. Unafikiri game ya sasa hivi na ya kipindi kile utofauti uko wapi? Tukiachana kwenye swala zima la muziki wa Bongo Flava kusogea zaidi ki international, kwenye swala zima la pesa,
Unazungumzia I mean,
apart from namna kupata pesa.
Okay sawa. Yani kwamba game limechange obviously kwa sababu kila siku muziki unabadilika. Hata ukizungumzia katika masuala ya mpira, mpira wa zamani si sawa, I mean, si sawa na wa sasa hivi ya ukizungumzia hapa hapa kwetu. Kwa hiyo kila siku kadri maisha yanavyozidi kwenda, utandawazi unazidi kuwa mkubwa, kwa hiyo hata income inakuwa ni kubwa, inabadilika. Kwa sababu hata ukiangalia muziki sasa hivi pia tempo imebadilika. Umeona? Kwa hiyo ni huko tofauti, iko tofauti, lakini tu nikizungumzia tu in deep kwamba wasanii wa zamani mimi na appreciate kwa sababu wanafanya vitu ambavyo hata yani muziki inakuwa inaishi tu, hususan Kizizi. Umenielewa?
Yes, sure.
Yeah.
Ngoma za zamani zilikuwa zinaishi kama ulivyosema, kama Kizizi unaweza ukaigonga wakati unajua ngoma imetoka juzi, ngoma kali. Unafikiri nini? Ni maudhui, namna ya uandishi au terms of production kubadilika na watu pia wameamua kuja kisasa zaidi?
Ndio maana nikasema kwamba mziki wa zamani kwa sababu hata maproducer walikuwa very strong, kwa sababu nikimzungumzia Mariam Roy, rest in peace bro. Nikiwazungumzia kina KGT, kina P Funk, kina Master J, nikimzungumzia Mika Mwamba.
Master J.
So hata sasa hivi pia kuna maproducer ambao wanafanya vizuri na ndo wana run ile game. So siwezi kuwa announce wengi kwa sababu yani kiufupi kwamba watu wanafanya mziki mzuri, lakini sasa hivi mabadiliko kwamba sasa hivi mziki una hela zaidi, ya mziki ni biashara. Umeona kipindi kile sisi wazee wetu walikuwa wanatubana bana, walikuwa wanachukulia tu mziki huu ni, si unajua.
Diamond alikukuta pale kwa Bob Junior, sio?
Hapana, mimi sijamkuta, hajanikuta pale kwa Bob Junior.
Akukukuta.
Diamond alikuwa ni mwanangu, yani ni si unajua kipindi hicho yani lifestyle za muziki nini, kwa sababu Diamond na hapa ninapokaa na anapokaa ni karibu, ambao alipokuwa anaishi kipindi hicho. So katika movement za muziki alitokea mwanangu mmoja anaitwa ni kitambo sana, anaitwa Babu Imu, nishazoea kumuita Babu Imu kwa sababu ni mwanangu wa Tanga kitambo. So kipindi kile nakumbuka ilikuwa nyimbo ambayo inafanya vizuri ilikuwa ni Chagua Moja. Ya wakati nimekutana na Diamond kipindi hicho, jamaa alinifuata akani approach akaniambia, bwana BABLEE, na mwanangu hivi na hivi anafanya kitu fulani, kwa sababu wewe bro tayari ushasogea, mshike mkono. Nikamwambia okay, basi inabidi nipate nimsikize. Na kweli nikaenda pale nikasikiza kazi zake nini, tukafahamiana.
Hapo hapo nyumbani kwao.
Hapana, alikuwa kuna maskani yetu fulani ilikuwa tunakaa, alikuwa anapenda sana kukaa hapa kijiweni pale Sheli pale, tulikuwa tuna mwanetu anaitwa Makmuga, alikuwa tunaenda kuchill.
Kuchili pale.
Yeah. Kwa hiyo nilivyokutana naye nikamsikiza nikamwambia yuko vizuri. Haina noma, sisi tuko pamoja fresh, nitakapopita mimi tutaenda tutashauriana hivi na hivi. Na pia nilimshauri vitu fulani alikuwa na yeye, kwa sababu alikuwa anachana Diamond, si unajua Nilimwambia tu vitu fulani, bwana muziki sasa hivi inabidi uje huku kwa kulialia huku.
Anachana yeye.
Kweli na sauti kweli anayo nini kwa hivyo. Akafanya nyimbo moja kwa Lamaa inaitwa Wivu Wivu. Tulikuwa tunasaidiana pale kwao ile nyimbo nini.
Before hata hizo mawazo ya.
Bado
Shafanya mwanzo kabisa.
ngoma fulani inaitwa Wivu Wivu pale tulisaidiana vitu fulani, kaambia kaifanye fresh. Na kipindi hicho nakumbuka ilikuwa kuna brother zetu anaitwa Papa Misifa. Papa Misifa ndo mshikaji ambaye naweza nikasema naye ndo kama vile mimi kwa G Lava. Ni mshikaji ambaye amempiga tagi sana Diamond. Kwa hiyo baada ya kuona Papa, kwa sababu ni kitambo alikuwa anamfuatilia Diamond, anamfuatilia Papa, bwana brother nisaidie nitoe Papa, kumbe alikuwa anamwambia vile ili abadilike katika mziki. Basi alivyoenda kipindi day one hivi, Bob Junior alikuwa amesafiri, nakumbuka alikuwa amesafiri, alikuwa nje kwa babake. Babake yuko kama sikosei ni Finland ya kitu kama hicho.
Yeah, Finland.
Yeah. Alivyorudi, so mimi tulikuwa katika movement zetu, mimi na Diamond tumetoka kule, mwisho wa siku nakumbuka nilikuwa nimetoka kupiga show Tanga jana yake. Sasa ilikuwa mida mibovu hiyo, Diamond akaniambia bwana BABLEE, kwa nini tusipitie maisha hapa? Kipindi kile maisha iko kule wapi? Bwana hivi na hivi, unajua mimi nina uchovu. Twenzetu bwana, unajua Diamond alikuwa ni mtu sana wa kutoka toka.
Anapenda yeye.
Nikaona no sweat, tukaingia pale, kuingia tukakutana na Bob Junior. Tena yeye ndo alinishtua akaniambia, BABLEE, BABLEE vipi? Vipi mwanangu kitambo sana sio hivi. Nikamwambia mwanangu huyu mwenetu, si unamfahamu? Bob Junior anambia, namfahamu yule Diamond. Sasa ile kama design wana escape escape fulani hivi, yani alikuwa kama design wako close sana.
Alikuwa wa link.
Yeah. Nikamwambia Bob vipi mwanangu umeingia lini hivi na hivi? Akaniambia hey, fresh. Nikamwambia mwanangu anaimba tena imekuwa vizuri tumeonana. Tutakuja naye Sharobaro kwa sababu ana kitu kizuri. Nilikuwa namsikia sikia asema unajua tena Bob Junior naye alikuwa design kama ana vimba vimba fulani. Basi
Sababu alikuwa tayari ni producer mkubwa pia.
baada ya hapo mida saa 10:10 tukachukua gari pale tukaingia zetu mpaka Sharobaro.
Ambaye ni daladala au mlikuwa ni taxi kama taxi?
Tulichukua taxi.
Tayari wewe una jina yes.
Yaani tuko hivyo, yani tuko vizuri kwa sababu hata Diamond mwenyewe alikuwa yuko ni smart tu, yani japokuwa alikuwa haja link hivyo. Kwa hiyo tulivyoenda Sharobaro tukaenda pale ndo Bob Junior nikamwambia msikize, ndo kipindi hicho alikuwa amefanya ile nyimbo Wivu Wivu.
Huyo.
Kwa Lamaa ile ambayo ilikuwa tu ile nikamwambia bwana jaribu kubadilika badilika hivi.
Fish Crab.
Kuisikiza ile Bob Junior akaniambia sasa huyu ndo nataka sasa hivi ndio hivi. Nikamwambia basi bless ndugu yetu, si unajua hivi na hivi. Basi poa, wakabadilishana namba. Nakumbuka hiyo siku tulilala Sharobaro.
Amkwenda nyuma mkurudi home.
Hatukurudi kwa sababu mida ilikuwa imeenda, afu si unajua uchovu uchovu.
Afu mshikaji akalinki na Bob Junior. Kwa hiyo stories zikawa nyingi.
Ya mwisho wa siku wakapiana namba nini, sema Bob Junior ilikuwa lengo letu sisi kama ikiwezekana usiku ule ule, sema Bob akaniambia bwana sasa hivi nimechoka, afu ngoja nitampa date nini.
Kuja.
Atakuja. Nikamwambia fresh, so mbaya.
Alikiba alikuwepo before. Diamond ilikuwaje? Walikuwa na linki, ushikaji ulikuwepo kama sasa hivi stories zinasemekana kwamba Alikiba pia alichangia pia kumpush jamaa kwa Sharobaro. Lakini sasa kwa watu ambao nyie mlikuwepo na mlishakuwa mastaa sana, mnaelewa vizuri na najua BABLEE unafahamu yani A au BC unaelewa.
Sure. Ukizungumzia Alikiba, ukimzungumzia Bob Junior, BABLEE Kipindi hicho tuko na ndugu yetu Diamond, kwa ni kitu kimoja. So siwezi kushangaa kwa sababu ni mchango wa pamoja, kwa sababu sisi tulikuwa tunashirikiana. G-Love alivyotutengeneza kwa staili hiyo. Kwa hiyo inawezekana, kwa hiyo kila mtu ameplay part yake. So mi kama nilivyoelezea tu kwa ufupi, nilikuwa mwanangu, nilikuwa naso naye hivi na hivi, tushakula kwato sana hivi na hivi. Hivyo.
Walikuwa na linki na Alikiba Mondi kama washikaji tu, hata kuchekiana nini, kurali pamoja maybe, kwa sababu Kiba alishakuwa star tayari.
Ya, oh, sijajua hapo back at the day, yani kile sijajua wao walikuwa wanaishi vipi, lakini tulikuwa tunakutana tu Sharobaro pale G Records. Sijaelewa kwa sababu wote mimi wale ni watu wangu, kwa sababu
Wote wanao. Alikiba pia mwanao.
yeah, of course, kwa sababu si nimekaa na ile lebo moja, so
Ah, ndio maana hutaki kumzungumzia zaidi pia kwamba alikuwa na linki au namna gani BABLEE.
no.
Unatunyima juice oh.
Sikiliza, yani wale walikuwa ni watu ambao kila mtu anafanya mambo yake, ushaona? Kwa sababu hata nikimzungumzia Bob Junior na Diamond, kwa sababu Diamond alikuwa maeneo ya pale pale Sharobaro, lakini walikuwa hawalink poa. Kwa hiyo mimi naweza nikawa kama ile connection ama connector kwa yani ile kuambia yani kama kufanya kitu fulani hivi, ah, mwanangu, kwa nini siwe hivi? Sijaelewa Mungu mwenyewe labda ni nini, au sijajua kama yeye na Kiba walikuwa washikaji zaidi, lakini of course Kiba pia inawezekana alikuwa amechangia mchango mkubwa kwa Diamond.
Kwa Diamond.
Yeah, of course.